Bwana, kuelekea kwenye mtanange wa Yanga dhidi ya MC Alger, mchezo wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kundi A. Tunafahamu mchezo wa kwanza Yanga walipoteza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani kwa magoli 2-0, wakati MC Alger wao wakitoa sare dhidi ya TP Mazembe. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu, pengine hii ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa taarifa ni kwamba bwana, wale wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Al Hilal ya Sudani, tuliona baadhi ya wachezaji wakikosekana kwenye mchezo huo akiwemo Khalid Aucho, Chadrack Boka, Clement Mzize, Azizi Andambwile pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo huo. Sasa taarifa njema ni kwamba wachezaji hao bwana huenda wakawepo kwenye mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa taarifa tulionayo kuhusiana na taarifa hiyo juu ya kurejea kwa wachezaji hao bwana, tunaambiwa Yanga iko furu mkoko mara baada ya nyota wake wanne kurejea kikosini wakitoka kuuguza majeraha yao, huku nahodha msaidizi wa kikosi hicho Dickson Job naye akishusha pressure baada ya kusema anaendelea vizuri. Tunafahamu pia kwenye mchezo dhidi ya Namungo tuliona Dickson Job aliumia kipindi cha pili na kuweza kutolewa, moja kati ya tukio ambalo liliwashtua mashabiki wa Yanga kwamba pengine Job huenda akakosekana kwenye mchezo dhidi ya MC Alger, lakini kutokana na kauli ya Dickson Job imeshusha pia pressure kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao pengine walidhani kwamba Dickson Job angekosekana kwenye mchezo huo. Sasa Job aliumia goti katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Namungo wakati Yanga ikishinda ugenini mabao 2-0, ambapo alilazimika kutoka dakika 82, nafasi yake akachukua Jonas Mkude. Kwa sasa naendelea vizuri kwani nilishtuka kidogo goti, alisema Job ambaye amekuwa mhimili mkubwa wa eneo la ulinzi la Yanga. Wakati Job akishusha presha hiyo, nyota wanne waliorejea uwanja wa mazoezi ni Khalid Aucho, Clement Mzize, Chadrack Boka na Azizi Andambwile. Wachezaji hao wanne walikosekana kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika nyumbani walipofungwa goli 2-0 na Al Hilal kutoka Sudani, huku pia wakikosekana katika ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Namungo. Lakini nikukumbushe pia kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Djigui Diarra pia hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao walicheza mchezo huo, na taarifa ilizungumza kwamba naye pia ni majeruhi, lakini kwa taarifa tulionayo pia ni kwamba Djigui Diarra pia amerejea. Kwa hiyo kikosi cha Yanga tunafahamu kimeondoka leo Jumanne kuelekea huko Algeria kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya MC Alger. Kwa taarifa njema kwa wanayanga, mashabiki wa Yanga, jamaa wamerejea. Kwa hiyo huenda sasa tukashuhudia rotation ya kikosi ikibadilika kwenye mchezo huo dhidi ya MC Alger. Tunafahamu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani pale katikati, baada ya kukosekana kwa Khalid Aucho, tuliona eneo la katikati akicheza Mudathiri Yahaya ambaye alicheza pamoja na Duke Abuya. Kocha aliweza kuwatumia wachezaji, lakini kwenye eneo lile la mbele, kwenye eneo la ushambuliaji, kwa kukosekana kwa Clement Mzize, tuliona kule akicheza Dube, la akicheza Stephane Aziz Ki, lakini pia na Pacome Zouzoua ndio ambao waliongoza eneo la mbele kule. Kwa hiyo kurejea kwa Clement Mzize kunampa nafasi nyingine kocha Ramovic kuweza kumtumia Clement Mzize katika mchezo huo wa ugenini. Na pengine kurejea pia kwa Khalid Aucho pia kunampa nafasi nyingine ya kuweza kumtumia kwenye eneo la katikati, kwa sababu tunafahamu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni viungo bora kabisa kwenye eneo la katikati, hususan kwenye michezo hii ya kimataifa. Tunafahamu msimu uliopita alikiwasha kweli kweli Khalid Aucho. Kwa hiyo kurejea kwa Khalid Aucho kunampa nafasi nyingine Ramovic kuangalia ni kwa namna gani pengine anaweza akakipanga upya kikosi chake. Na kurejea kwa Chadrack Boka tumeona mara nyingi akicheza Nickson Kibabage ambaye kutokuonekana kwa Chadrack Boka ameendelea kuwa na kiwango kizuri, lakini kurejea kwa Boka pia kunampa nafasi pia Ramovic kuweza pengine kumpanga Boka pamoja na Yao Kouassi ambaye pia alikuwa majeruhi kwa muda mrefu sana, na tumeona amerejea kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani na juzi pia amecheza kwenye mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo kurejea kwa wachezaji kunatoa nafasi kwa kocha Ramovic Kuwa na kikosi kipana na kuwa na wachezaji wale ambao mara nyingi sana amekuwa akianza kwenye first 11. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa njema sana kwa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Moja kati ya mchezo mgumu, moja kati ya mchezo ambao Yanga wanahitaji ushindi kwa udi na uvumba ili kuweza kufufua matumaini ya wao kuweza kutinga hatua ya robo fainali, kwa sababu mchezo wa kwanza wamepoteza. Kulitazama kundi namna lilivyo bwana, Al Hilal ya Sudani wanaongoza kundi wakiwa na pointi 3 wakiwa wamefunga magoli mawili, wakati MC Alger wakiwa nafasi ya pili, TP Mazembe nafasi ya tatu, nafasi ya nne Yanga wakiwa hawana point. Kwa hiyo Yanga wanahitaji ushindi kwenye mchezo huo ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambayo tunafahamu malengo makubwa ya Yanga ni kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ama kufika fainali, ama kama sio kulichukua kombe kabisa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo hii ni taarifa moja kati ya taarifa ambayo ni njema sana kwa mashabiki wa Yanga, uongozi wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga ambalo tuliona of course pengo la Khalid Aucho kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, kwa watu ambao walitazama mpira lilionekana kwa sababu unaona ni kwa namna gani ambavyo Yanga ilikuwa inaruhusu pia eneo la katikati kwa washambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani kuweza kupita kiurahisi. Lakini pia kwenye lile eneo la ushambuliaji kukosekana kwa Clement Mzize, kulikosekana ile pressure ya kushambulia. Tunafahamu uwezo wa Clement Mzize, ni moja kati ya wachezaji ambao anaweza akakuofa akicheza kama winga, lakini pia anaweza akacheza kama mshambuliaji. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo pia lilikuwa na mapungufu. Lakini pia kukosekana kwa Chadrack Boka ni moja kati ya mafullback ambao tunafahamu ni wazuri kwenye kuzuia, lakini pia ni wazuri kwenye kushambulia, ni wazuri kwenye kupiga cross ambazo zinaweza zikawa na madhara kwa wapinzani. Kwa hiyo kukosekana pia kwa Chadrack Boka ni moja kati ya pengo ambalo lilionekana pia kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo tusubiri kuona mara baada ya taarifa hii njema kurejea kwa hao wachezaji ambao walikosekana kwenye takriban michezo miwili dhidi ya Al Hilal ya Sudan, lakini pia dhidi ya Namungo, mchezo ambao Yanga waliibuka na ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikusogezee, we mpenda michezo, we mwana michezo, we shabiki wa Yanga, we mdau wa michezo, kuhusiana na taarifa hii ya kurejea kwa wachezaji ambao walikosekana kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Yanga tayari wameelekea huko Algeria, mchezo ambao utapigwa majira saa 4 kamili usiku huko Algeria, na ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wapenda soka kutokana na ubora wa Yanga pia kwenye michezo ya ugenini. Tumeona msimu uliopita wakifanya vizuri, michezo ya ugenini kwao ilikuwa sio shida. Kwa hiyo pengine huenda ile spirit ya wao kuweza kushinda michezo ya ugenini bado ipo. Kwa hiyo tusubiri na kuona mchezo huu utakuwaje, kama wataibuka na ushindi ama itakuwaje. Yote kwa yote, dakika 90 ndizo zitakazotoa matokeo kuhusiana na mchezo huo, lakini kubwa zaidi ni kurejea kwa mastaa hao wanne ambao
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.